Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Okay, bwana, siku zote mapenzi ya kweli huwa hayafichiki hata siku moja, hata kama mkiyaficha, lakini mwisho wa siku yatakuwa tu public na watu wengi watafahamu kuhusiana na hilo. Tunafahamu kwamba Zari pamoja na nguli wa Bongo Flava Mr Diamond baada tu ya kuachana kipindi kile na kila mmoja akaamua kuchukua za kwake 50, lakini mwisho wa siku wakaamua kurudiana ili kuweza kuwalea watoto wao kwa pamoja, na tukashuhudia kwamba maelewano yakawa ni mazuri. Zari the Boss Lady akawa anakuja Tanzania, lakini pia hata Diamond akawa anaenda kule kwa Zari the Boss Lady, na yote hayo ni kwa sababu ya kujenga mahusiano mazuri ili hata mwisho wa siku watoto wasione kwamba kuna tofauti yoyote kwa baba pamoja na mama. Na tumeshuhudia vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika mahusiano haya, ambapo kwa sasa wamekuwa wakiyaweka sana kwa siri, lakini kwa sasa imekuwa ni public kabisa, kwa sababu tumeshuhudia kwamba Zari the Boss Lady mwenyewe ameshindwa kuvumilia hisia zake na kuanza kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake ya sasa, yeye pamoja na nguli huyu wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady miezi michache iliyopita aliweka mahusiano mengine wazi akiwa na mtu mwingine ambaye wanamuita Kim Bae, lakini mwisho wa siku waliweza kuachana na yule mshikaji, na chanzo kikiwa ni Diamond kuwasiliana sana na Zari the Boss Lady. Kwa wale ambao walikuwa haifahamu story hii, basi ndio iliko hivyo, kwa sababu tumeshuhudia kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akiweka wazi kwamba chanzo cha yeye kuachana na yule mshikaji ni kwa sababu kuwa na mawasiliano sana na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond, na ni lazima awe na mawasiliano na yeye kwa sababu ni mzazi mwenzake, na mara nyingi sana wamekuwa wakiwasiliana kwa ajili ya watoto na vitu kama hizo. Ndio issue ambayo kila mmoja alikuwa anataka kuifahamu kwamba chanzo cha kuachana kwa Zari the Boss Lady na yule mshikaji ambaye alimuita Kim Bae ilikuwa ni nini. Sasa imewekwa wazi kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya Diamond kuwasiliana sana na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Ndio maana mara nyingi wanaoachana na wakiwa tayari wana watoto, alafu kiangalia wote wawili hamna ambaye aliolewa wala kuoa, basi hapo kuna hatihati, lazima mara nyingi watarudiana tu hata wakiachana, lakini kuna nafasi kubwa ya wao kuweza kuwa pamoja tena hata kama hawataoana, lakini wanao nafasi kubwa ya kuwa pamoja na vitu kama hizo. Hiyo ndio issue ambayo imetrend sana kunako mitandao ya kijamii, lakini Zari the Boss Lady amezungumza mengi sana kuhusiana na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond, ambaye kwa upande wake ni mzazi mwenzake, ni mpenzi wake, lakini pia anasema kwamba mengine yanaweza kutokea hata baadaye awe mume wake wa ndoa na vitu kama hizo. Bwana, kama bado huja subscribe channel hii, ni mara yako ya kwanza kujoin nasi, basi gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe, alafu kisha turn on notification baada ya kufanya hivyo, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile zote ambazo zinazidi kutrend kila itopo leo. Wengi tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke ambaye kwa njia moja ama nyingine amekuwa akiwa inspire watu wengi sana, sasa wasichana wa kike, na wengi wamekuwa wakimfuatilia sana kunako mitandao ya kijamii na wamekuwa wakijifunza vitu vingi sana kutoka kwa Zari the Boss Lady. Posti zake nyingi ambazo anaziposti ni posti ambazo zinafundisha na kuwafundisha wanawake walio wengi. Kwa hivyo wengi wa Tanzania wa kike wamekuwa wakimfuatilia sana Zari the Boss Lady kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu. Hiyo inaonyesha kwamba Zari the Boss Lady anayo nafasi kubwa sana, na ndio maana hata alipokuja Tanzania miezi michache iliyopita aliweza kupata nafasi ya kuwa balozi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akijivunia sana kuona kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akifundisha watu baadhi kupitia posti zake ambazo anaziposti kunako mitandao ya kijamii. Na pia tulishuhudia kwamba mwaka huu aliweza kuja Tanzania ambapo aliweza kutoa baadhi ya misaada ya PED katika shule ya sekondari ya Zanaki ambayo iko jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo kila mmoja alifurahia kuona kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye kwanza anajituma, lakini pia amekuwa akisaidia watu wengine. Na hiyo ndio sababu kubwa ya nguli huyu wa Bongo Flava kushindwa kabisa kukaa mbali na Zari the Boss Lady, kwa sababu kwa upande wake pia anafahamu kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri kwenye malezi ya watoto, lakini pia ni mzuri kwa sababu anasaidia watu wengine. Kwa hivyo ni kitu ambacho hata nguli huyo Bongo Flava alikipenda kutoka kwa Zari the Boss Lady. Sasa Zari the Boss Lady bwana aliweza kuposti picha siku ya leo na kila mmoja akaitolea maoni yake. Mashabiki walio wengi wamezungumza vingi kuhusiana na picha ile, ambapo picha ni ya kawaida sana, lakini watu wamemsifia sana Zari the Boss Lady hasa kwa urembo alionao. Wengi wanasema kwamba huwezi kuamini kwamba ni mama watoto watano ambao ni wakubwa, ambapo wawili ni watoto wa nguli huyo Bongo Flava. Pale kuna mtoto ambaye ni Tiffah, lakini pia kuna NILLAN na watoto wengine wa Zari the Boss Lady watatu ambao ni wa kiume wakubwa. Kwa hivyo tunafahamu kwamba mtoto wa pekee wa Zari the Boss Lady ni wa kike tu mmoja ambaye ni Tiffah, wengine wote ni wa kiume. Kwa hivyo wengi wanasema kwamba kwa jinsi ambavyo Zari anaonekana ni tofauti kabisa na wengi ambavyo wanafikiria. Yaani unaweza kusema kwamba ni mtoto mdogo kwa sababu ya muonekano wake na jinsi ambavyo anajiweka ni tofauti kabisa na wamama wa hapa Tanzania, kwa sababu mtoto wake wa kwanza ni mkubwa, na tuseme tu watoto wake wale watatu ni wakubwa, wawili ni wadogo, Tiffah pamoja na NILLAN, lakini kwa wale wengine ni wakubwa. Na ukiangalia watoto wake jinsi ambavyo walivyo, huwezi kuamini kwamba ni watoto wa Zari the Boss Lady kwa jinsi ambavyo alivyo. Kwa hivyo wengi walitoa maoni yao na kusema kwamba Zari the Boss Lady amejua sana kuwalea watoto wake, lakini pia kujitunza kwa upande wake yeye mwenyewe mpaka hapo ambapo alipo. Zari bwana aliulizwa swali moja na shabiki mmoja ambaye anaitwa Amen. Alimuuliza Zari the Boss Lady swali kwamba je, una mpango wa kuishi na Diamond katika maisha ya ndoa, kuwalea watoto wenu kwa pamoja? Ni kitu ambacho Zari aliweza kuulizwa na shabiki huyo, ambapo Zari alijibu hivi na nukuu. Zari aliweza kucomment kwenye hiyo post, hiyo comment ambayo comment shabiki huyo ambaye anaitwa Amin, na kusema kwamba siku zote kila kitu kinawezekana, hasa mkiwa mna maelewano mazuri na mzazi mwenzako, basi lolote linaweza kutokea kwa sababu hamna kitu cha kuzuia. Hasa ukiangalia kwa sasa maelewano ni mazuri, kwa hivyo utegemee chochote tu, na ukizidi kunifuatilia basi utafahamu mengi sana kuhusiana na hayo ambayo unahitaji kuyafahamu. Kwa hivyo kitu ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady anaashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo yeye na nguli huyo Bongo Flava Mr Diamond, kwa sababu wapo na lakini pia kwa sababu wako vizuri, hawana shida, wana maelewano mazuri, basi chochote kinaweza kutokea. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie kwa upande wako unachukuliaje kitu hicho ambacho Zari amekizungumza, na lakini pia unamchukuliaje Zari the Boss Lady kwa jinsi ambavyo alivyo. Lakini pia kama bado hujasubscribe, wewe ni mgeni katika chaneli hii, fanya kusubscribe ili usipitwe zile zote ambazo zinazidi kutrend kunako mitandao ya kijamii na kila sehemu. Asante sana kwa kupamoja na mimi, asante sana kwa kuifanya Zedee Media kwa sehemu yako ya kwanza kupata story kali kila itopo leo.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.